Mbali na hayo ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anasisitiza kwamba serikali imetoa pesa kwa serikali za kaunti kudhibiti mafuriko. Kwenye mkutano na washirika wa maendeleo, Gachagua alisema kwamba tayari shilingi bilioni 2.4 zimetolewa kukabiliana na athari za mafuriko. Hapo jana alisema kwamba serikali za kaunti zimepewa shilingi bilioni 10 kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mafuriko na kuwataka magavana kutumia pesa hizo kuwashughulikia waathiriwa na kuchimba mitaro ya kupitisha maji.
There has been a misconception that some county governments have been waiting for the national government to give them money for this intervention. That is not the case. The national government will provide funds through the county coordination teams. The development partners and humanitarian agencies will do the same, and we expect the county governments to do the same. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern. As a national government, last week we released 2.4 billion Kenya shillings as an initial injection into the effort, and will continue to inject more as we proceed on.